Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa jioni hii ya leo ambao Mwenyezi Mungu ametupa nafasi tena ya kukutana hewani ili tushiriki neno la uzima. Naamini Mungu ametunza kila mmoja wenu vizuri, shirika wetu wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, sababu kwa kweli ninawamisi sana tangu tulipoachana zaidi ya mwezi mmoja ambao umepita, lakini nimekuwa nikiwaombea na nikitamani sana siku ile tutaonana tena ili tuendelee katika kushirikiana, kubarikiana na kuinuana mbele za Bwana. Mimi nimekuwa muheri wa afya, Bwana amekuwa mwema, amenilinda, amenitunza na amenisaidia kuendelea kumtumaini. Mimi sijabadilika, ni yule mchungaji wenu Bishop David Chege, na napenda kuleta ujumbe wa neno la Bwana ambao tutapata ujumbe kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6, penda kusoma yake 25 na kuendelea hapo chini kidogo. Ujumbe kichwa chake usisumbukie maisha yako. Usisumbukie maisha yako. Naomba nisome maandiko kitabu hicho cha Mathayo mlango wa 25 au mlango wa 6, sorry, aya yake 25. Najua tutabarikiwa. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba wenu wa mbinguni anajua ya kuwa mwahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtashibishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, tunaishi katika siku ambazo ni ngumu na ambazo maandiko inasema ndio siku za mwisho. Na siku za mwisho tuna ushahidi wa maandiko kwamba mambo yataendelea kuwa magumu. Mambo yataendelea kuwa magumu tunapokaribia siku ya mwisho, maana maandiko inaongea mambo ya hata magonjwa yasiyo na tiba, jinsi uchumi utatikizwa na mioyo ya watu wengi itajaa woga. Mioyo itajaa woga. Na kwa sababu hiyo naona ni vizuri kuletea neno la tumaini ya kwamba hata wakati huu kuna ugonjwa huu wa korona, Mungu wa mbinguni bado anakuwaza mema, anakufikiria mazuri. Nafikiria ilikuwa zamani kama hizi wakati Yesu alipokuwa anahubiri ile inaitwa mahubiri ya mlimani ama Sermon on the Mountain, na aliona watu ambao walikuwa wanasumbuka na mambo mengi sana, kama vile watu wanasumbuka na kuhangaika na mambo mengi. Watu wa zamani za Yesu walikuwa na shida mbalimbali. Walikuwa wana shida ya kujiuliza watakula nini ama watakunywa nini. Walikuwa na shida ya mavazi.
Watapata wapi kitu cha kuvalia? Na katika wasiwasi yao ya zamani hizo, Yesu akawaletea ujumbe huu ya kwamba wasijisumbue, wasihangaikie maisha yao kupita kiasi. Maana Yesu aliona mahangaiko ya mioyo yao na ya mawazo yao inaweza leta madhara makubwa kuliko faida. Nina sababu kadhaa kutokana na mahali tumesoma kwenye maandiko, kwa nini wewe mtoto wa Mungu usisumbuke? Kwa nini wewe unayemtumaini Jehova hufai kujisumbua sana? Sababu ya kwanza tunaiona katika aya hiyo ya 25, ambayo maandiko inasema Mungu kama amekupea uhai ama uzima na vile vile amekupatia mwili, hizo ndio vitu vinavyokuwa vya muhimu sana hata kuliko vyakula, kuliko vinywaji na kuliko nguo. Kama Mungu amekupatia uhai, atakupea chakula na vinywaji vya kuhifadhi uhai huo katika jina la Yesu. Kama Mungu amekupatia mwili, jua kwa hakika atakupatia mavazi ya kustiri uchi wako. Yale mambo magumu ndiyo Mungu amefanya tayari. Yale ambayo tunataka atutendee ndio rahisi. So kama umejaliwa kuwa hai, shukuru Mungu, maana atakupatia chakula cha kutunza uhai huo. Kama amekupatia mwili, atakupatia na nguo za kufunika mwili huo katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa nini Yesu alisema tusisumbukie maisha yetu? Alisema kwamba yeye ndiye hulisha ndege wa angani. Yeye ndiye hulisha ndege wa angani. Na maandiko inasema wewe ni wa muhimu kuliko ndege wa angani. Ukiona ndege ameanguka mahali, ujue labda ni kijana ameipiga mawe. Ni vigumu sana ukute ndege amekufa kwa njaa. Mungu ndiye hulisha ndege hao. Mungu ndiye hushughulikia mahitaji ya ndege. Na maandiko inasema mahali tumesoma, ndege hawapandi, japo hawana ghala ya kuweka vyakula. Kubarikiwa ni wewe kuliko ndege, maana wewe unapanda, wewe unaweza kuvuna, na wewe vile vile unaweza weka ghalani. Ndege hawana mambo hiyo, wanaishi maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na nafasi hii mpendwa, wewe ukiwa mtoto wa Mungu na mimi tukiwa mtoto wa Mungu, maisha yetu ni ya kumtegemea Mungu. Mtu fulani alisema na nimekubaliana na yeye, sisi tunaomtumaini Mungu ni kama mtu aliye ndani ya shimo. Ukiwa ndani ya shimo huna njia nyingi, ukiangalia chini hakuna msaada, ukiangalia upande upande hakuna msaada. Msaada wako utapatikana ukiinua macho yako juu. Kwa hivyo, ewe mtoto wa Mungu, inua macho yako mtazame Mungu. Mungu ana suluhisho kwa ajili ya shida yako. Mungu anajibu kwa ajili ya mahitaji yako. Usivunjike moyo na usikate tamaa. Anayelisha ndege wa angani ni Baba yako wa mbinguni. Hata wewe atakulisha katika jina la Yesu. Atakutana na mahitaji yako. Unaweza kuwa uko na matatizo ya kazi, ni kweli. Inaweza kuwa biashara yako haifanyi vizuri, lakini kumbuka jana na juzi, hata wakati kulikuwa na giza, mambo yako haikuwa vizuri. Si Mungu alikuja na akaleta msaada? Si Jehova alikuja na kukusaidia? Hata leo bado atatenda muujiza. Mungu unayemwamini ni Mungu wa ishara na ni Mungu wa miujiza. Nataka nitaje jambo la tatu. Kujisumbukia kwako hakuna faida yoyote kunaleta. Yaani kujisumbukia, Kung'ang'ana, kusubua mawazo, kusumbuka moyo, kuhangaika hata upati usingizi. Hata wengine kipindi hiki mtu halali usingizi akatosha. Wengine wanaamuka usiku wakiwa na wasiwasi. Wengine hata wakisafiri na magari wana wasiwasi kubwa sana, huenda nitaambukizwa korona. Lakini korona ni mojawapo ya magonjwa. Kuna magonjwa mengine hata hatari kuliko korona. Sitaki kusema korona si ugonjwa mbaya, lakini hata hivyo usiwe na wasiwasi zaidi. Wewe ukisha nawa mikono yako vizuri, ukishajitunza ya kwamba husalimii watu, Na kama unasalimia unaguza hapa kwa mkono namna hii, huguzane mkono vile tulizoea, na unakaa kama huna maji na sabuni, Una sanitize mikono yako, na hivyo hivyo unaweka hii kitu ya kujifunika kwenye uso wako, unajifunika vizuri namna hiyo, ili kwamba unapokohoa ama mwingine usipate kuambukizwa magonjwa. Hii ingine katika maisha yako, take life easy. Mwamini Mungu atakulinda. Kujisumbukia hakuna faida kunaleta. Kile tunaona kwenye maandiko ni hasara za kujisumbukia. Watu wana wasiwasi ya mambo mengi sana katika maisha. Wewe jua maisha yako iko mikononi mwa Bwana na Mungu atakushughulikia. Atashughulikia wewe, atashughulikia familia yako, atashughulikia kazi yako, hata mambo ya kanisa usiwe na wasiwasi nayo. Hata nilikuwa nakumbuka katika mwaka wa 1919 kulikuwa na ugonjwa ulikuwa umetokea unakaa kama huu. Huo uliitwa Spanish flu, na uliua watu wengi sana. Na wakati huo makanisa bado yalifungwa, watu walitembea wameweka hii vitu za kujifunika, walikuwa wananawa mikono sana, na maisha ilikuwa ni kama haya tu. Hakuna kitu kipya kimekuja. Usisumbuke sana mtoto wa Mungu, hakuna kitu kipya kimekuja. Haya ni mambo yamekuwepo katika miaka ingine. Wewe weka matumaini yako katika Jehova, usisumbuke sana, maana kujisumbua sana kutaleta ugonjwa, kutaleta ugonjwa wa moyo, kutaleta mafadhaiko ya akili, na ukichanganyikiwa huwezi kuwa msaada kwa mtu yeyote. Huwezi kuwa msaada kwa familia yako, huwezi kuwa faida mahali unafanya kazi, huwezi kuwa kwa manufaa hata ukiwa mshirika kanisani. Wakati umepoteza akili zako, wakati umechanganyikiwa, unaingia katika situation ya depression, unaingia katika hali hii ya mtu amefadhaika katika maisha yake, akili imechanganyikiwa. Oh, hallelujah. Maandiko inasema Mungu hajatupea roho ya woga, ametupea roho ya ujasiri. He has given us the spirit of boldness and of self-control. Kwa hivyo usifadhaike kupita kiasi. Jambo lingine ambalo maandiko inatuonyesha hapa ni kwamba Mungu vile vile hufika ua la kondeni. The lilies of the field, they are very beautiful. They are of different colors. Mungu ndiye huvika ua la kondeni utukufu. Na maandiko inasema hata Mfalme Suleiman anayesifika kwamba alikuwa tajiri kabisa, hakuna kitu Suleiman hakuwa nayo. Wingi wa dhahabu, wingi wa fedha, vito vya dhamani. Alikuwa na mambo mengi sana. Hekima yake ilimletea utajiri mwingi sana. Hata hivyo Suleiman hangeweza jivika ama valia kama mojawapo ya ua la kondeni. Hata akivalia nini, alikuwa amepitwa na ua la kondeni. I'm here to remind you, anayevika ua la kondeni anaitwa Jehova. Na ua la kondeni liko hapa leo na kesho linakatwa na kutupwa karibuni. Wewe ni wa muhimu kuliko ua la kondeni. Kama anavika ua la kondeni, hata wewe atakufika. Naomba Mungu akufike utukufu wake. Naomba akufike amani yake. Naomba akufike na utulivu. Naomba akufike na utulivu wa mawazo katika hali ya kumngojea Bwana. Kunaweza kuwa hakuonekani njia, lakini njia itapatikana katika jina la Yesu. Sitasahau hadithi niliyosikia ya mama fulani aliyemwamini Mungu, na kulikuwa kipindi cha njaa. Alikaa akiambia watoto wake ya kwamba chakula kitakuja, chakula kitakuja. Mama hakujua chakula itatoka wapi, lakini aliomba na akamwamini Mungu. Na ilipofikia wakati wa chakula, akaona watoto, akaambia watoto wanawe mikono, wakanawa mikono, na akaombea chakula. Akaomba maombi marefu ya kubariki chakula. Immediately alipomaliza maombi, mlango ukabishwa. Kasikia mtu anabisha mlango. Kumbe ni mtu amekuja, ni jirani alikuwa ameguswa na Mwenyezi Mungu, akaandaa chakula na ikawa tayari kabisa. Sasa alipofungua mlango tu, yule mama jirani aliingiza chakula na sahani zikawekwa, ikawa sasa ni kugawa tu chakula na watoto wakala. Walifikiria mama yao alijua kile kitatendeka, lakini kwa kweli mama hakujua, alimtumaini Mungu. Hata wewe mtumaini Jehova. Jehova hakuaibisha watu siku za Biblia, hata katika zamani zetu hata kuaibisha katika jina la Yesu. Nakwambia hutaaibishwa. Jehova ni mwaminifu. Yeye ndiye huvika ua la kondeni. Jambo lingine la tano, maandiko linasema wewe una Baba mbinguni anayekushughulikia. Mungu anajua mahitaji yako, anaelewa mambo yote ya maisha yako.
Mambo hayo inayokusumbua, kuna Mungu anayekushughulikia. Wewe kazi yako ni kumtumaini na yeye ashughulike. Si maandiko inasema wazi, kitabu cha Wafilipi mlango wa 6, Wafilipi mlango wa 4. Ukisoma aya ya 6, maandiko inasema msijisumbukie ama msijisumbue, be anxious for nothing. Msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kuomba na kushukuru haja ya moyo wako ijulikane na Mungu. Nayo amani ya Mungu ipitao ufahamu wa binadamu itaweka moyo wako na akili zako ndani ya Kristo. Unaona mahangaiko haya inaweza ondoa imani yako katika Yesu. Unaona mahangaiko haya inasumbua mioyo yetu na kutupeleka katika mambo mengine mabaya. Mahangaiko imepeleka watu kwa waganga. Mahangaiko imepeleka watu kwa wizi. Mahangaiko na kujisumbua imepeleka watu katika uongo na mambo mengine. Wewe mjulishe Baba wa mbinguni mahitaji yako, halafu amani ya Bwana ijae moyoni na akilini unapomngojea Bwana. Oh, blessed be the name of the Lord. Mimi ni mzazi na tumeona tabia ya watoto. Kwa mfano, mtoto wako akafukuziwa karo ya shule. Akafukuziwa karo ya shule. Huwezi kuja mtoto amejishika safu ati ana wasiwasi, ati anaogopa. Mtoto anajua si kazi yangu kulipa karo, hii ni kazi ya mzazi. Hata mimi nimewahi shuhudia hivyo. Mtoto wangu ametumwa nyumbani sababu ya karo, anakuja na ile karatasi amepewa na mwalimu, ananikabidhi. Akisha nikabidhi, anatoka nje, anaendelea kucheza huko, anaruka ruka. Huwezi kuta akiwa na wasiwasi, anajua si kazi yake. Hata wewe ni mtoto wa Mungu, baba yako anashughulika. Usijisumbue, baba yako anashughulikia maisha yako. Nimekuja kukukumbusha una baba anayeshughulikia maisha yako. Sitasahau hadithi hii ambayo nilisikia kijana fulani ambaye baba yake alikuwa nahodha wa meli. Na siku moja katika safari zake akaambia kijana wake waandamane. Na kwa kweli kijana akaingia kwa meli na akakaa mahali pake, na baba akiwa pale kwa rubani, nahodha mahali anakaa, na meli ikawa inaenda. Kijana, sababu safari ilikuwa ndefu, alishikwa na usingizi na akaanza kusinzia na hatimaye akalala. Kijana katika safari aliamshwa na mayowe, watu wakilia, watu wakiogopa ya kwamba kuna hatari, meli imeanza kuzama. Akatuliza wote, akauliza kuna nini? Wakamwambia meli inataka kuzama. Akawaambia tulieni. Akawauliza, je, nahodha wa meli hii anaitwa nani? Wakataja majina mawili ya yule nahodha. Kumbe nahodha huyu alikuwa ndiye baba ya huyu kijana, na kijana huyu alimwamini baba yake sana. Akawaambia, kama huyu ndiye nahodha wa meli hii, msiwe na wasiwasi, tutafika salama. Msiwe na wasiwasi, haiwezi kuzama. Oh, blessed be the name of the Lord. Watu wanapomshangaa kijana vile anawaambia, mara moja kukatokea tangazo kutoka kwa yule nahodha. Akasema kwamba watu watulie, msiwe na wasiwasi, sasa meli iko sawasawa na tunaendelea vizuri na safari na tutafika salama. Na kijana akaanza kuwaambia, niliwaambiaje, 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 niliwaambiaje? Na watu wote wakafurahi sana na wakawa na imani kubwa sana yule nahodha, na wakajua Mungu amewanusuru. Hata wewe nataka kukuambia, anayeendesha maisha yako anaitwa Jehova, ni Bwana Yesu Kristo. Hajawahi shindwa katika vita. Yeye ni nahodha mwema. Mwachilie usukani wa maisha yako aendeshe. Mpatie maisha yako akutangulie. Mpatie nafasi akalie kwenye steering ya maisha yako, aongoze njia yako. Nafasi yako ni kumtumaini na kumwamini. Kukitokea mawimbi, kukitokea nini, anajua cha kufanya. Oh, blessed be the name of the Lord. Kama vile yule kijana alivyoamini baba yake na akafanya hao wasafiri wengine kwenye hiyo meli wasiwe na wasiwasi na watulie. Hata mimi nakwambia, nina historia ya mambo Mungu anaweza fanya. Nimemuona katika maisha yangu, nimemuona hata kwenye kanisa letu, nimemuona kwenye ndoa yangu, nimemuona kila mahali, na Jehova ni mwaminifu. Mungu hawezi kukuita halafu akuache peke yako. Ako pamoja nawe hata wakati huu na ataachilia msaada. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Jambo la mwisho ama linakaribia la mwisho, maandiko linasema Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Badala ya kusumbukia maisha yako, wewe tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na maandiko inasema haya mengine utashidishiwa. Wajua wakati mwingine tunatafuta vitu vya kushidishiwa. Wewe unaweza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Ukitaka vitu vingine kama chakula atakushidishia. Ukitaka na utajiri atakushidishia. Hata vijana ambao hamjaoa, ukitaka mke mzuri na mume mzuri atakushidishia. Ukitaka raha maishani atakushidishia. Ukitaka utajiri na mali atakushidishia. Haleluya. Wewe tafuta Mungu na haki yake, mengine utashidishiwa. Na ile la mwisho kabisa, na ndio la saba, kwa nini usisumbukie maisha yako? Wakati mwingi watu wanasumbuliwa na mambo ya kesho. Mambo ya kesho. Labda una chakula ya kula saa hii, wasiwasi yako ni kesho na kesho kutwa. Kama ni hiyo usisumbuke. Yesu alisema tosheka. Kila siku inatosheka na maovu yake. Leo Mungu amekutana na mahitaji yako. Hata kesho bado atakuwa ni Mungu, atakutana na mahitaji yako. Usiwe na wasiwasi. Wakati mwingine watu wanahangaishwa na mambo ya kesho, kesho kutwa, mwezi ujao itakuwaje? Sasa kama kafyu iliongezwa itakuwaje? Usiwe na wasiwasi. Wewe kama leo Mungu amekutana na mahitaji yako, hata Mungu atakuwepo kesho. Nashukuru Yesu aliposema, mnapoomba ombeni namna hii, utupatie riziki yetu ya kila siku. Utupatie riziki yetu ya kila siku. Usijisumbue na kesho na siku zijazo. Hata Waisraeli walikuwa wanaokota mana kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi. Kukicha asubuhi kuna mana kwa ajili yako mtoto wa Mungu. Usiwe na wasiwasi. Mwangalie Mungu hata wakati huu. Hata upepo unapovuma sana, mwangalie Bwana. Mungu akubariki sana na kutendee mazuri. Najua moyo wako umepata nguvu, moyo wako umeinuliwa. Kama ulikuwa unapoteza matumaini, usipoteze matumaini, uwe na moyo mkuu. Baba anashughulika. Baba anashughulika. Kama ulikuwa umeanza kulia machozi ya kujihurumia, tafuta kitambaa, kauza hiyo machozi. Haleluya. Hustahili kujihurumia, Mungu anakuhurumia wewe. Oh, Mungu akubariki sana. Napenda kuwa na nafasi ya kuomba. Takusihi kama inawezekana, funika macho yako ili tupate kumshukuru Baba. Mwenyezi Mungu Baba wetu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru sana ewe Mungu unayetushughulikia. Yesu, ni kweli unajua maisha yetu, unajua mambo gani tunapitia, hata unajua mahitaji yetu. Sababu iliyofanya Yesu uvalie mwili kama wa binadamu ni ili uelewe mambo ya njaa, uelewe mambo ya kiu, uelewe mambo ya uchungu na maumivu, uelewe mambo hata ya kuwa uchi, uelewe mambo ya kuchukiwa na kutoeleweka na watu, ili uelewe shida gani binadamu anapitia hapa ulimwenguni. Na maana Yesu unajua, sisi tunaweka matumaini yetu kwako. Oh Bwana Yesu, shughulika. Si umetuambia kwenye neno lako kwenye kitabu cha Pita ya kwamba tutupe fadhaa zetu zote kwako, maana watujali, maana watushughulikia. Mizigo yetu mizito inayolemea watu wako katika mioyo na mawazo, tunachukua yote na tunakutupia wewe, na tunaomba amani yako itawale mioyo yetu, itawale maisha yetu. Shughulikia watu wako. Wewe ndio unatuhifadhi katika afya, wewe ndio unatuhifadhi katika uzima, wewe ndio utupatia chakula na vinywaji na vitu vya kuvalia. Shughulikia maisha ya watu wako hata wakati huu katika jina la Yesu. Twazidi kukemea ugonjwa huu wa korona. Virusi hizi za korona tunazipinga katika jina la Yesu Kristo, na tunazikemea kwa jina la Yesu, tukiomba Mungu urehemu watu wako. Bwana wa milele, wale hawajaambukizwa endelea kuwahifadhi na kuwatunza kwa jina la Yesu. Na wale ambao ni wagonjwa mahali popote walipo, waguze kwa mkono wako kuanzia nywele za kichwa mpaka unyayo wa mguu, ili wafurahie afya na uzima kwa jina la Yesu. Na tunaomba Bwana ukomeze maambukizi zaidi katika nchi yetu. Rehemu hata wale ambao ni wa Tanzania na kule Uganda na nchi mbalimbali za Afrika, hata zile bara zingine za ulimwengu. Tunaomba Bwana ukanyoshe mkono wako. Kuna maafa kule Italy, kuna maafa kule Marekani, kuna maafa katika nchi ya Russia na kule Korea. Tunaomba Mungu wa mbingu kanyoshe mkono wako na ukatende ishara, maana unaweza mambo yote. Oh Bwana, bariki watu wako na watembee wakiwa na moyo mkuu, maana Bwana unashughulikia maisha yetu. I give you praise and I give you glory. For this I pray in Jesus' name, and shall God people say, Amen. God bless you, God bless you.